Ukatili ambao unafanyika kwa watoto, wataalamu wanajaribu kugawa katika nyanja tofauti. Kwanza kuna hii aina ya mwanzo ambayo tunaita physical abuse. Hii ni ukatili ambao wa kutumia nguvu na misuli moja kwa moja, kwa maana kwamba mtu anatumia nguvu na kuacha taathira au alama kwa yule mtoto ambaye tunamzungumza hapa ambaye ni chini ya umri wa miaka 18. Na nguvu hizi zinapotumika zinaweza zikawa kwa kukusudia ama kutokusudia, kwa sababu kwa mfano mzazi anapotaka kumadabisha mwanawe, mara nyingi huwa hakusudii kumathiri au kumtia jeraha mwanawe, lakini ndo hutokezea miongoni mwa maafa yake. Sasa ikawa aidha kutakuwa kuna alama zimebaki katika mgongo wake au katika uso wake au katika sehemu nyingine. Kwa hivyo tunasema aina hii ni aina ambayo vile vile ni ya ukatili mkubwa, kwa sababu inaweza ikaleta madhara makubwa. Kwa mfano mtu anaweza akapata ulemavu katika mambo haya ya ukatili wa kimisuli au physical abuse, na kosa linaweza likawa ni dogo, mtu labda kavunja simu au kaangusha kitu fulani, lakini kibao ambacho amepigwa si stahili yake, kikawa ni kubwa, na pengine alipigwa sehemu za kichwa, Sheikh Muhammad, na kwa hivyo wataalamu wanasema pengine athari yake hutoiona pale, lakini inaweza kaja ikatokeza baadaye, mtoto anakuwa katika ufahamu wake, katika kufinyanga mawazo, katika kufikiri, kutafakari na ufahamu wake vile vile. Kama atakuwa amezoea kupigwa sehemu za kichwa, inaweza ikaleta athari kubwa. Na vile vile mtoto ambaye analeleka katika mazingira ya kupigwa kimisuli, kwa maana kuwa abused, anakuwa ni mtoto ambaye anakulia na low self esteem, wanasema, kwa maana kwamba yeye hata kama atapigwa tena nje, taathira ya wanasaikolojia wanasema kwamba akatokea mtu labda akitaka kumpiga katika maisha yake, anaweza kuona kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu alizoea yeye kupigwa katika maisha yake kawaida. Kwa hivyo tunajusia sisi kama wazazi vile vile na jamii kwa ujumla na wazazi wenzetu kwamba kama tunataka kuwaadabisha watoto wetu, basi kuna njia nyingine za kumwadabisha mtoto. Mtoto unaweza ukamnyima vitu ambavyo anavipenda, na adabu hiyo kwa hakika inaweza ikawa ndio manake inafikia malengo zaidi kuliko hata kumnyanyulia mkono au ngumi ukampiga. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza, Sheikh Muhammad, lakini ya pili ni ile ambayo tunaizungumzia katika kipindi chetu hichi ambacho tunaita sexual abuse. Hii ni ule unajisi wa kijinsia. Unajisi wa kijinsia unaweza ukafanyika kwa mtu kwamba kumuingilia mtoto mdogo ambayo kinyume na utaratibu wa kisheria na utaratibu wa mila na dini ambao hautakiwi kabisa, na akamnajisi. Kwa hivyo tutasema moja kwa moja ukatili ule umefanyika, au akatumia aina moja ya kuraghibisha miongoni mwa hivi viraghibishi, kwa sababu hii vile vile ni njia ndefu. Kwa hivyo bado unajisi wa kijinsia haukomei pale tu kwenye mtu kufanya lile tendo lenyewe kwa mtoto mdogo, hata kama atamuonyesha picha ya ambayo ya mambo machafu ya utupu, mambo ya uchi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo pia atakuwa tunamuingiza katika mtu ambaye anajaribu kuleta picha, taswira ya ngono kwa mtoto mdogo. Kwa hivyo huyu pia atawekwa katika watu ambao wako katika orodha ya watu ambao wanataka kuelekea kule kwenye ubakaji. Kwa mfano kwa kutumia picha, kwa kutumia video, kwa kutumia vile vile maneno, ukaanza kuanza kuzungumza naye, mtu akaanza kuzungumza na mtoto mdogo ambao ni below under age, maanake mtoto mdogo kabisa, masuala yanahusiana na masuala ya ngono na masuala haya ni mambo hayatakiwi kabisa kabisa. Watoto wetu katika age ile, katika umri ule hawatakiwi wajihusishe na mambo haya. Sote tunafahamu ni watoto ambao age ile bongo linakuwa liko imara sana katika kufinyanga na katika kukamata chochote ambacho anaambiwa. Kwa hivyo katika hatua ile ya maisha mtoto anatakiwa apewe elimu zaidi. Kwa hivyo mtu anapozungumza naye masuala haya tunasema huyu anaelekea kule. Vile vile inaweza kawa vile vile kwa njia ya kumgusa mtoto. Kwa mfano kuna wengine ambao hawafanyi hili tendo moja kwa moja, lakini mtu anamkamata au anamgusa au anamtomasa katika sehemu ambazo hazitakiwi mtoto kuguswa. Maanake unaweza ukamwamkia au akakuamkia, haina tatizo, lakini mtu akija kamkamata sehemu za makalio au sehemu za mgongo au sehemu za kifuani kama mtoto wa kike hata wa kiume, tutasema kwamba huyu anaelekea kule katika sehemu ambazo hazitakiwi na anaelekea katika kutekeleza lile lengo lake la sexual abuse au unajisi wa kijinsia. Tukiondoka hapo, vile vile kuna aina ya tatu, Sheikh Muhammad, ambayo hii vile vile ipo katika jamii zetu, ambayo vile vile tunasema hii hatuikusudii, tunaita emotional and psychological abuse. Hii ni Ni aina ya kuwakandamiza watoto kwa njia ya kifikra au kwa njia ya kisaikolojia. Ni kama vile mashaka zangu wametoa mifano hapo awali kwamba mtu akamwita mwanawe au mtoto wa ndugu yake au mtoto jirani yake kwamba wewe pocho, wewe zuzu, wewe hufai, wewe hohe hahe, wewe husikii, wewe dubu, huna maana. Na tunapaka methali nyingine ambazo kwa hakika zinavunja moyo. Maanake mtu anaweza akamwambia mtu wewe hufai kwa chambo wala kwa kuliwa. Maanake bora ufuge jogoo kuliko kuona mtoto wewe. Ukifuga jogoo angalau utapata kitoweo, lakini mtoto wewe huna maana pesa mbili. Sasa maneno kama yale kwa hakika yanamathiri na yanamdidimiza na yanamdumaza mtoto kisaikolojia na kifikra, kwamba aone kwamba kumbe mimi si lolote chochote, mimi ni wa mwisho tu katika jamii hii. Kwa hivyo japokuwa mtu anakuwa hakusudii, mfano mwalimu, tujalie mfano vile vile katika ualimu, tunapokuwa katika pupa ya kutaka tija ya kile tunachokisomesha kwa wanafunzi wetu, tunataka mtoto unapomsomesha basi katika kipindi kidogo tu, katika muda mchache upate ile tija, kwa maana mtoto afahamu na apige hatua aendelee mbele. Lakini ukimuona kama mtoto yule hatoi yale matunda ambayo wewe unayapigania kama mwalimu, ukianza kumtolea ukali, ukianza kumuita majina mabaya, ukamwona kwamba huyu hafai wala hafahamu wala yeye ni pocho, sasa ile inapelekea kwamba yule mtoto mwenyewe vile vile tunamwathiri kisaikolojia. Na vile vile kuna nyingine ambayo ya hii tusema ni kutelekeza, ambayo wanaita neglect, kutelekeza. Mtu anaweza kawa hamwathiri mwanawe kijinsia wala hamwathiri kimaneno wala hampigi, lakini amemtelekeza. Kutelekeza na kusudiwa vipi? Ni kwamba mtu anaweza kawa na mtoto au watoto, lakini akawa takriban hajishughulishi katika maendeleo ya watoto hawa. Mtoto huyu pengine hajui anakula nini au hajui anavaa nini au hajui masomo yake yako vipi, hajui afya yake inaendelea vipi, hajui marafiki zake wakoje. Kwa hivyo tunasema kwamba huyu mtu huyu anafanya neglect, kwa maana anamtelekeza mtoto huyu. Ni kwa sababu kama tulivyozungumza kidini na kijamii, mtoto manake ni hazina kubwa. Na yote ambaye anabarikiwa mtoto manake amebarikiwa kitu kizuri. Si kwamba kila mtu anapata mtoto kama tunavyofahamu Sheikh Muhammad, kuna wengine wanatamani kuwa na watoto, lakini sasa kuna wengine wanao wingi, Mwenyezi Mungu awajalie. Lakini sasa katika ile kuwaimarisha na kuwashughulikia hawa watoto, tunazo baadhi ya tamaduni kwamba okay, tunajifaharisha kuwa na watoto wengi, which is inakubalika kitamaduni na hata kidini. Lakini sasa je, fahari hii ije kwamba tunao wingi tu au tuje kwamba sisi ubora upo katika kuwashughulikia na kuwasimamisha hawa watoto, kuwasimamia watoto? Na nimalizie Sheikh Muhammad kwa hii aina ya mwisho ambayo ipo sana na imezagaa kwa sasa, ni njia ya kuwakandamiza watoto kwa njia ya mtandao ambayo wanaita cyber abuse au cyber bullying. Hii masuala ya bullying ni sehemu moja tu ya hii cyber crime, kwa sababu cyber crime ni mtandao mkubwa sana. Kuna wengine hasa hususan kama mfano nchi zetu kama hapa, kuna hata watu wa usalama kwa maana askari wanafungua account ambazo sio za kweli, kujifanya wao kama watoto wadogo kwa ajili ya kuwanasa hawa wabakaji, kwa sababu wabakaji wanatumia mtandao sana, wanatumia mtandao na wao hujifanya kwa wanaanza kufanya chatting, kwa maana wanaanza kufanya mazungumzo na watoto wadogo mpaka wanatoa miadi, na hapa zimetokea kesi mbalimbali, na hawa watu hawa wanakamatwa. Kumbe hawakujua kwamba walikuwa wakizungumza na watu wa usalama ambao walijifanya tu, waligeuza kama ni wadogo, wakazungumza lugha ya kitoto. Lakini swala hili Sheikh Muhammad, je, kwetu linashughulikiwa katika hali kama hii, ulinzi wake kimtandao? Sasa hivi mtoto mdogo ana miaka 13, 14, anafungua Instagram, anafungua Facebook, anafungua, anaweza akakutana na yote kule, anaweza akapewa mpaka miada akakutana. Sasa tunasema kwamba mambo kama haya na aina hizi za ukatili dhidi ya watoto zizingatiwe na zidhibitiwe ili tuweze kuwanusuru na kuwalinda.